Kinywa. Ndio maana unasikia wengine wanasema kwamba kinywa huwa kinaumba. Kinywa kinaumba. Yes. Kinywa kinaumba. Kwa sababu kinywa anapokea kutoka kwenye nafsi. Nafsi anapokea kutoka kwenye roho. Kwa hiyo roho ana vitu vyote. Vyote unavyovijua. Ndio maana kwamba kwake yeye yote yanawezekana. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Naye neno ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa Bwana yote yanawezekana. Bwana ni roho. Ukienda kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 19, anakuambia kwamba wewe ni hekalu la Bwana, Roho wa Bwana anaishi ndani mwako. Atakayeharibu hekalu hilo na Bwana atamharibu. Kwa nini anasema kwamba wewe ni hekalu la Mungu? Wewe ni nyumba ya Mungu? Ukienda tena Isaya anakukumbusha, anakwambia 66 kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi, nchi au dunia ni mahali pangu patakatifu pa kuwekea miguu. Utanijengea nyumba ya namna gani ili upate kuniabudu? Utanijengea nyumba ya namna gani? Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, utanijengea nyumba ya namna gani ili upate kuniabudu? Asema Bwana. Yaani Mungu anauliza, ni mahali gani utanitengenezea? Ni sehemu gani utanijengea? Ni wapi utanielekezea? Ni wapi utaniwekea? Alafu nipaone ni sahihi, nipaone patakatifu, nione panafaa. Wakati yote unayoyaona mimi naliyafanya kwa mkono wangu. Kwa mkono wangu yalipata kuwako, kwa neno langu yakapata kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwana wa Mungu, kinywa kinaumba na kinywa kinalaani. Kwa kinywa kimebeba vitu viwili, kimebeba uzima, kimebeba mauti. Ukikiri udhaifu, umejidhulumu maisha yako. Ukikiri ushindi, umeyafaulisha maisha yako, umeyasogeza maisha yako, umeyatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa mamlaka. Mamlaka ya mbinguni na duniani. Ndio maana ukienda kuangalia kitabu cha Mathayo 16 kwenda mpaka 17, anakwambia kwamba anamwambia Petro kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu, wala kuzimu haitalishinda. Juu ya huu mwamba, juu ya huu mwili nimeliweka kanisa lako. Juu ya huu mwili wako Roho Mtakatifu ameyawekeza mapenzi yake, amewekeza ushindi wake, amewawekeza watu wake, ameyawekeza mataifa yake, amewekeza makabila yake. Ndio maana nakwambia juu ya huu mwamba, huu mwili Roho Mtakatifu anauona ni mwamba kwa sababu ndiko mahali anakoishi na anakoketi. Kwa hiyo ukianza kukiri udhaifu kwamba mimi siwezi, labda kuna watu wengine ukuta wanaanzisha biashara, mifumo yao ya biashara, yaani changamoto, majaribu ya changamoto anazopitia kwamba anapata majaribu fulani fulani, anaona mimi hapa siwezi, huku siwezi kumudu. Unajidhulumu maisha yako, unayaharibu maisha yako, kwa sababu uliye naye ni mshindi na anayo mamlaka ya mbinguni na duniani, kama neno lake jinsi linavyosema au linavyoishi. Mathayo 28 kuanzia 19 anakuambia 18, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yaani hata ule mwisho, mpaka ule mwisho wa dunia, Yesu Kristo yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na mimi. Na anakuambia amekupa mamlaka ya mbinguni na duniani. Wakati huko akimwambia Petro kwamba utakachokifungia duniani na mbingu imefunga, utakachokifungulia duniani na mbinguni kimefunguliwa. Kwa nini usifunge huo maskini? Usifunge huo udhaifu, usiyafunge hayo magonjwa kwa kuamini. Anakuambia kwa kila anayeamini yote yanawezekana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kukuombea watu watakuombea, wachungaji watakuombea, lakini kama hujaijua kweli hauwezi ukawa huru. Neno la Bwana linasema ijue kweli, nayo kweli ikuweke huru, na ikuweke huru kweli kweli. Ishu sio kuomba, ishu sio kuombewa, ishu unaamini nini, ishu unakiri nini, ishu umeelewa nini kwenye maisha yako. Je, mamlaka ya Kristo unaielewa? Mamlaka ya Kristo unaiamini? Je, mamlaka ya Kristo unaijua kana wewe kuwa unayo? Je, unaamini kama Masihi Kristo yeye anaishi ndani mwako na ana uwezo wa kufanya lolote juu yako na anaweza akatenda lolote kwako? Anaweza akafanya chochote kwako? Je, unaamini kama kwake yote yanawezekana? Je, neno hili linaishi kwako kweli? Je, wewe kama wewe, wewe mwenyewe kwanza, wewe kama wewe unajibebaje? Unajichukuliaje? Hivi unauona uhuru wa mataifa kuwa kwako? Je, unaiona njia ya mataifa kukufuata? Unaona makabila kukufuata? Je, unaiona nuru ya Kristo? Anakwambia inuka uangaze kwa sababu nuru yako imekuijia. Nitawaamuru mataifa, wafalme kwa wafalme na falme zao zote watakuijia. Watauijia kuzuka kwako, yani mwanga wako. Anakwambia jua litakumulikia, mimi nitakuwa nuru yako, nitakuwa mwanga wako. Hautategemea jua tena, na asiyetaka kutumikia nitamuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu. Kwa kukiri udhaifu, kukiri kushindwa, unayadhuru maisha yako. Mungu anakupa unachokikiri. Mungu hakupi unachokiomba. Mungu anakupa namna gani unavyoutunza uaminifu wa imani yako ya chembe ya haradali ulionayo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sifa. Tatizo ni kuyaangalia mazingira na kujichukulia namna unavyoishi au ulivyo. Kuna mwingine anaweza kafikiri kwamba mimi nina dhambi sana, sio kweli. Mimi nina dhambi sana, itakuwaje? Nimekosa sana, mbona hivi? Masihi, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya rehema. Hakuna mkamilifu duniani. Watu wote alipoangalia akaona ni batili kabisa, hakuna kitu. Na kadiri unavyoongeza maarifa ndivyo jinsi unavyotafuta tabu. Kupata tabu ni namna gani? Ndivyo kadiri unavyosogelea mafanikio yako, kwamba uzito unaongezeka. Kwa hiyo ukikiri udhaifu umejidhuru bila kujua. Umejidhalilisha bila kujua. Kuna haki zako za msingi hujazifahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna haki za msingi haujazifahamu. Isaya anakuambiaje 43:25? Anakuambia hivi: mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu apewe sifa. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mimi ndimi, yaani Bwana mwenyewe, yeye kama yeye ndiye anayesahau dhambi zako, ndiye anayefuta makosa yako. Hakuhesabii makosa yako, anaangalia rehema, anaangalia damu kwenye msalaba wake mtakatifu, anaangalia ushindi alionao, anaangalia nguvu alionao, anaangalia namna anavyomburuta shetani kwenye msafara wake, anavyogonga hati ya mashtaka kwenye msalaba wake mtakatifu. Anakupa hati ya uzima, anamwachia hati ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Usiakili maisha yako udhaifu. Usipende kusema mimi siwezi, mimi sitaweza. Mbona kama kwetu maskini sana, mbona kwetu wote hali zetu ni duni, hali zetu ni mbaya. Maneno hayo yanayadhuru maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila unachokitamka ni kwamba kinaishi. Nakupa siri moja, mwana wa Mungu. Roho ndiyo mwenye kila kitu. Kwa hiyo nafsi huwa anataka vitu. Nafsi akitaka, akipewa kitu yeye anapokea, alafu kinywa anasubiri kusafirisha. Anasafirisha, anaandika juu ya nchi, juu ya ardhi. Ardhi anapopokea tayari kile kitu huwa kinatokea kwa macho, yani kinahamishika kutoka rohoni kuja mwilini. Bwana Yesu apewe sifa. Yote unayoyaona, yawe majumba, yawe magari, vyote unavyoviona vilianza kuishi rohoni, vikaingia kwenye fikra, mtu akafahamu, akaanza kuchora, akatengeneza ramani, akaona itakavyokuwa, akamaliza. Ndio maana leo unaona mambo yote yanatokea kwa macho.
Kwa usiakili madhaifu maisha yako na usiupe ushindi na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwanadamu ana thamani kubwa mbele za Mungu, ana thamani njema mbele za Mungu, tofauti na unavyojichukulia. Hivi fikiria mtu kuiacha enzi, kuacha utakatifu, akahama rohoni, akatoka mbinguni, akashuka kwa ajili yako wewe. Wewe mwanadamu unayeukiri udhaifu, unayejiona ufai, unayejiona wewe sio mwenyewe. Yaani mazingira unayoyapitia yale mengine yametegewa na shetani, ukafikiri kwamba hiyo sehemu njia ya mbinguni imesongwa miba, njia ya kwenye mauti ndio imejaa lami, imetengenezwa lami, lakini ya mbinguni kuna miba miba, lakini mbeleni kuna sehemu nzuri kabisa ambayo vitu vyote hujawahi kuviona duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Zaburi anakwambiaje nani? Anasema wewe Bwana, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana nawe, uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitiacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Ukiangalia kitabu cha Mwanzoni, kitabu cha Mwanzo, Mungu akaumba mbingu na nchi na vitu vyote, vyote akaviweka chini ya mwanadamu. Mwanadamu ndio anaye control vyote, vyo vya baharini, vya nchi kavu, vya angani na wapi, wewe ndio unaye control. Anakwambia nimekupa mali hii, miliki yote, ukaitawale na kuimiliki. Kwa kusema mimi siwezi, labda unamwangalia fulani, usimwangalie fulani. Yaani Mungu hakukutuma kwa ajili ya fulani. No, no, no. Mungu amekuagiza wewe kama wewe. Hata siku ya mwisho utasimama wewe kama wewe, sio wewe na mjomba, shangazi, bibi, mtoto, mama wala ndugu yako yoyote. Unasimama wewe kama wewe, umekuja wewe kama wewe. Mungu anazungumza na wewe kama wewe. Mungu anakuangalia wewe kama wewe. Anakuvusha wewe kama wewe. Anakuvusha wewe na mataifa, anakuvusha wewe na makabila. Wewe ndo amekuweka kuwa Musa, wewe ndo amekuweka kuwa Elia, wewe ndo amekuweka kuwa Elisha. Mwanadamu ni kitu cha namna gani? Umempa utukufu, umempa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Bado amekuandikia wingi wa siku zako kwenye mkono wake wa kulia, mkono wa kuume. Bado heshima na utajiri amekuandikia kwenye mkono wake wa kushoto. Kitabu cha Mithali 3:16-17. Utaangalia namna Mungu anavyokupenda, Mungu anavyokuangalia, anavyokuheshimisha, alivyokuheshimu. Usiharibu maisha yako kwa kukiri udhaifu na kukiri yasiyofaa kwa sababu ya changamoto. Njia unayoipitia ndiyo njia sahihi kwako ya kukuvusha kwenda kwenye nchi yako ya ahadi takatifu Mungu aliyokuahidi, Mungu aliyokutengenezea, Mungu aliyokuwekea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiadhuru maisha yao kwa sababu ya kutokujua namna ya jinsi walivyopewa utukufu wenye nguvu na heshima na kila kitu. Unajidhuru, unajidhulumu maisha yako. Unahisi una dhambi sana, una makosa sana. Damu ipo kwa ajili yako, damu haipo kwa ajili ya mtu mwingine. Damu ipo kwa ajili ya kukukomboa wewe. Mambo yote unayoona, magari, majumba, mapesa na nini, yote yapo kwa ajili yako. Wote malkia unaoona duniani wapo kwa ajili yako wewe. Wote wanakusubiria wewe, wote wanakutegemea wewe. Mabahari unayoyaona yapo kwa ajili yako. Ndio maana anayepita juu ya bahari ni mwanadamu na chombo. Anayepita nchi kavu ni wewe. Anayekula chakula ni wewe. Yote yapo kwa ajili yako, uyamiliki wewe, uyatunze wewe. Anayefuga wanyama ni wewe, sio mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuanzia leo anza kukiri ushindi. Unaye mshindi ambaye alikwisha kushinda kabla ya kushinda, alikwisha kufanya kabla ya kufanya. Anakuambia kabla sijakuumba nalikujua, ukiwa kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nikalitaja jina lako, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Unapopita kwenye gharika, kwenye mito, kwenye mawe, haitakugharikisha. Kwenye moto na kwenye miale ya moto haitakuunguza wala hautateketea. Mimi niko pamoja na wewe.
Maana huko anakuambia nimepewa mamlaka ya mbinguni na duniani, mimi niko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka ule mwisho mnaodhaniwa kama ni mwisho wa ulimwengu, niko pamoja na wewe siku zote za maisha yako, niko na wewe, sitakuacha. Nimekubeba kwenye mkono wangu. Ameachilia malaika watakatifu wanakulinda, ameachilia malaika watakatifu wanatembea na wewe. Alikuumba akaona umekamilika, ila wewe uumbaji wa Mungu unautoa pole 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 pole, unaurudisha nyuma bila mwenyewe kujua, unaupeleka nyuma bila kujua, kwa sababu ya kutoijua thamani ya nguvu ya Mungu aliyokupatia, uthamani, heshima aliyokuwekea hauijui. Bwana Yesu apewe sifa. Fuatana nami kwenye neno hili. Kama hujaokoka unaweza
Cha kutumaini